Oya, oya, oya.
Ni DJ B tena nikihack my airwaves, my airwaves, my airwaves.
Hustler. Looking for cash money. Hustler. Mina saka ganji. Hustler. Nikikosa leo. Hustler. Kesho pia ni siku. Hustler. Looking for cash money. Hustler. Mina saka ganji. Hustler. Nikipata leo.
Okay, karibu. Mi naitwa Kennedy Kimutai. Mi hupanda miti lakini currently I'm a student. Mi ni mwanafunzi nasoma Eldoret National Polytechnic, na take civil engineering, ni engineer in future. And then hapa ndio mtaa ni kwa Solia, yani huwa nafanya tree seedlings. Mtakam niwaoneshe. Haya, sasa karibuni. Hapa ndio huwa nafanya hiyo tree seedling nursery vile mnaiona, but I'll take you from the initial step ya kumake hiyo seedling. So hii bizna si ngumu, ni vile tu yani inabidi tumefikiria kama vile mi nilianza sasa. Nilianza na kutafuta kwanza seedlings, seeds from the trees. Sasa huwa tunangoja nini inaitwa yani mature trees vile inaangushwa, unaenda tu kwa mtu anaangusha miti, unaona kama ni cypress ama blue gum, una fetch seedlings and then unakuja dry, hiyo seedlings inatoka, and then after that you come and tengeneza nursery. I think kama ulifanya agrics kidogo kama mimi unatengeneza nursery kama hii and then you put it and then una monitor sasa like this one now, unaweka kama cypress, una spread everything, you do it and then utakuwa unaweka maji vile unaiona, unachunga nini, unachunga weed ukimonitor. Hasa kama hii sasa imetosha kuwekwa sasa from yani kung'olewa hapa hivi, unaipeleka kuweka sasa kwa nini, kwa ile cubes ya ku, and then you keep it for a time before you sell it, eh. Aya, step 2 ni hivi sasa. Unachukua karatasi, ukisha chukua ile nini, ile seedling moja, so unaifill karatasi sasa hivi mpaka ijae, unaensure imekuwa filled up with the soil ile ulikuwa umemix na manure, eh. So step number 3 ni hii sasa. So utafetch maji, si huwa hatuna piped water kwetu, sasa huwa tunatumia borehole. Na sasa hii pump si ile unanunua kwa duka ati nini, hii unaweza improvise nyumbani uitumie, sababu ni rahisi kumake, si kama generator ya kununua alafu wekanga mafuta kila siku na nini. So step number 3 ni hii sasa, ninawaambia unachukua ile soil ulikuwa umeweka kwa karatasi, you water them, like this one. Kisha kuwa wet, una ensure maji imeingia kabisa mzuri ndani. Hii miti sasa unachukua una point a hole hivi, unamekia hole hiyo seedling ndogo yenye umetoa kwa nursery, kisha kuwa matured, unaiweka sasa hivi, unaona, na unaifanya hivyo na una water again. So una make several ya hii. Hii ni moja, so uta make 1000 vile unataka. Kama now we are making like 25,000. So step 4 ni hii sasa, unakuja unaipanga kama hii sasa, unaipanga, unaona bado tunaekaeka hapa hivi, unaidungia dungia, so unadungia severally, unaweka maji unaidungia, but before that una ensure nini, hii bed iko protection. Sasa unaweka hizi miti pia inazichunga isianguke. Kuku ikikuja ikikanyaga juu ama kuwa na shida, inaichunga isianguke. Kama hii bed sasa iko na 1000 seedlings like this one now, so unaweka 15 times the number, that is about 75 to make it 1000, na tuko na 25 beds to make it 25,000, eh. For this eucalyptus inachukua like 3 months kabisa kwa condition poa, umeweka maji kama vile naiweka. Kama cypress sasa ina take time juu nini yake, growth process yake iko very slow. Now inachukuanga like 4 to 5 months ukichunga poa, umeweka manure, umeweka labda kama uko unaweza nunulia foliar na uichungange isikauke, ikipata maji poa every day jioni na asubuhi, inakuwa hivyo. Unachukua unaweka shade sasa ndio i protect from the jua, ile jua kali. Saa ukishaweka kwa bed hivi unafanya management like unachunga like nini weeds zikue, ikue tu ile seedling moja peke yake ipate nutrients peke yake. So hii venture yangu haina management mingi sana like kuweka pesticides. Kazi yake tu ni kuchunga weeds na kuwekelea maji na at least kama ulimix mchanga na nini na manure, so unatunza unaitengeneza, uchunge tu ile nini ile roots ziende chini.
So that's the nini inahitajika. Like sasa hii imetosha kuuzwa sasa kama hii size. It is very enough kunini kuuza. So ina take 3 months before. This is the last stage sasa. So timing ya hii seedlings ni unafanya timing so that when the style inaanza kunyesha, that's kitu mwezi wa tatu unaanza kuiuza. So unafanya timing, unaanza process like November or October, so that by that April or March itakuwa imekuwa ready. Hii biz mi naona si mbaya. Like this year nimeona imenilipia part of my fees na my brother is in form 3 and we are, and a colleague tunasaidiana pamoja, imesaidia sana. Sasa mi naona in future by next year mi naona nikiregister a company under the seedlings name, and then vitu ingine naona at least county government inaanza ku gain attention from the youth. I think itasaidia. So me, I'm seeing a future in seedlings. Like for now the government is promising that they will be buy seedlings next year from us. So hiyo already tunajua kuna market. So kwa hii 30,000 seedlings mi niliinvest like at least 10,000 na I expect kitu kama 130,000. So ukiminus na labor na nini, at least nabaki na 100,000 nikishauza everything.